Kuna mama mmoja aliwazoesha watoto wake Joni na Jane, kila siku alikuwa anawapikia kuku. Kuna siku sasa watoto zake wamekaa sebleni, Jane alisema nitamzuia mama, nitamwambia aache kutupikia kuku sasa. Joni akashtuka, he, kwa sababu gani utamzuia? Jane akamwambia kwa sababu nimeanza kuota manyoya ya kuku huku chini. Joni akasema ha, nikadhani ni mimi tu, kumbe na wewe pia. Jane naye kashtuka, ha, kumbe hata wewe yamekuota, embu ona ya kwangu jinsi yalivyo mengi, nionyeshe na ya kwako. Joni akasema sawa, hamna shida. Akafungua suruali ya kaptula na akamuonyesha Jane, cheki kazi ya mama na mikuku yake. Kweli bwana, embu mzuie, mwambie aache kutupikia. Jane akasema he, kumbe bora mimi bwana, wewe sio manyoya tu peke yake, umeota hadi shingo ya kuku. Joni akasema ha, yani unashangaa hii shingo ya kuku? Embu angalia chini hapo vizuri kwa umakini, kuna mayai mawili ya kuku, hailiki mpaka ichemke. Watoto wamenunua utumbo, hawaogopi nzi, paka, haelewi kama hizi mboga ni za jioni.